Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Mtazamaji wa MCL Digital, nakukaribisha katika meza ya uchambuzi wa magazeti ya MCL, nikimaanisha Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Leo Mei 21 ya mwaka 2019, ungana nami Harriet Makweta nikikupitisha katika kurasa za magazeti yetu, basi kuangalia kilichopewa uzito wa juu ndani ya nakala hizi kwa siku ya leo. Tukiangazia gazeti la Mwananchi kuna habari nyingi kemkem, lakini habari yetu kubwa kabisa ni mahojiano maalum na Jaji Ramadhani ambaye ametia neno kuhusiana na usimamizi wa uchaguzi mkuu. Amesema nini? Basi kamata nakala ya Mwananchi upate habari hii kwa kina zaidi. Habari yetu ya pili inasema dawa ya matende na mabusha sasa kupambana na mbu wa malaria. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na Kakoko, anasema kwamba bandari ya Bagamoyo ingefilisi serikali. Ni kwa namna gani? Basi Mwananchi imeweza kukuchambulia habari hii. Lakini usikose kupata kile alichokisema Masele baada ya kutoka kuhojiwa na kamati ya haki, kinga na maadili ya bunge hapo jana. Lakini ndani ya kijarida cha elimu kwa siku ya leo, wiki ya utafiti UDSM ilivyoibua ukweli wa kifo cha Mkwawa. Soma nakala ya kijarida hiki ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo. Tukigeukia gazeti la Thecitizen ambalo linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, habari yetu kubwa kabisa anasema mamlaka ya bandari yataja sababu kukwama kwa mradi wa Bagamoyo. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na kilimo cha korosho. Korosho yatawala mjadala wa bajeti ya kilimo. Lakini mbunge ataka kilimo cha bangi kiruhusiwe kwa sababu za kiafya ikiwemo kutengeneza dawa pamoja na vitu vingine. Amezungumza nini? Basi na kamata nakala ya Thecitizen uweze kupata habari hii kwa undani zaidi. Tukigeukia aliyomo ndani ya Mwanaspoti kwa siku ya leo, habari kubwa kabisa inasema Wabelgiji watua da kumaliza dili ya Makambo, dau lake kuvuta mashine tatu Yanga. Lakini habari nyingine inasema huko Simba kumezidi kunoga, kutangazia ubingwa Singida. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na mahojiano maalum na Samatta huko Ubelgiji ambaye amefichua siri ya maisha yake anayoishi huko Ubelgiji. Mwanaspoti imeweza kuzungumza nini basi na Samatta? Kamata nakala yetu kwa siku ya leo uweze kupata habari hii kwa undani zaidi. Tukigeukia katika anga za kimataifa ndani ya Mwanaspoti kwa siku ya leo tuna habari inayosema Elisasi kuziamua Simba Sevilla. Ili kuweza kupata Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti, tafadhali tembelea meza mbalimbali uweze kupata nakala hizi, lakini unaweza kupata nakala hizi pia kupitia e-paper. Unaweza kutembelea mitandao ya kijamii ya magazeti haya, Facebook, Instagram, Twitter na website yetu ya Mwananchi pamoja na Thecitizen na Mwanaspoti ili kuweza kupata habari nyingi tu ambazo zitapatikana kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.
Subscribe MCL Digital.